Kama ulivyokuwa umesikia wimbo wa mwanzo ambao wanakuwa wametuimbia, burudani nafikiri umeipata mwenyewe, kitu ambacho roho inaipokea au inapokea ujumbe ambao kwa kweli uliostahili, ambao njoo tuabudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Sasa nakwenda kwa wanakwaya tukahojiane nao waweze kusikia au waweze tuseme tuweze kushirikiana nao namna ya kutafakari huu wimbo huu, njoni tuabudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Nini tafakari yake? Nini ujumbe tunaofundishwa hapa katika huo wimbo, ili wote pamoja tuweze kushirikiana, wewe pamoja na sisi. Inawezekana wewe unafahamu vizuri zaidi kuliko sisi, lakini vile vile tunashirikishana. Hata kama kuna mahali tunakosea, lakini ujue kwamba yote ni katika nini? Liturujia. Tunajaribu kuboresha liturujia, tunatafakari nini maana ya huo wimbo. Ndugu zangu wanakwaya, hapa niko na wanakwaya wa sauti ya kwanza. Hao nataka nianze nao kuhojiana nao sauti ya kwanza. Ndugu zangu sauti ya kwanza, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumwimbie Bwana katika roho na kweli.
Katika roho tumwimbie Bwana.
Mimi huwa nawakubali hata jinsi mlivyokuwa mmechangamka, najua liturujia imekaa vizuri. Tusipoteze muda, tunataka tujadili vile vile ule wimbo wa mwanzo ule ambao unasema njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Sawa eh? Nataka tujue nini maana hasa ya Mungu anapotuita kwamba njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Nianze na anti hapa. Hebu sogea mbele hapa kidogo. Na watu wanataka wakuone. Inawezekana kabisa hata kule kijijini kwenu kule wameshakuona, yule kama mama fulani yule. Sasa wanataka wajue ni kweli. Hebu jitambulishe jina lako, alafu unatuambia kabisa kwamba maana ya wimbo kwa kweli una maana hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Ruth Thomas, naimba sauti ya kwanza. Kwa wimbo huu Njoni Tuabudu Tusujudu, kwa kweli unatukumbusha kwa namna moja ama nyingine, kama binadamu tunakengeuka, tunaenda kuabudu mizimu, tunaenda kuabudu uchawi, uganga, ushirikina, ambavyo vitu ambavyo Mwenyezi Mungu hapendelei. Hivyo unatukumbusha mwabudiwa ni mmoja tu katika dunia hii. Tuje mbele zake Mwenyezi Mungu tumwabudu yeye katika roho na kweli. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Wanaweza wakajiuliza kwamba mwingine ndo ameingia tu sasa hivi kishawasha nani runinga yake pale, hajui hii kwaya wewe unaimbia kwaya gani na unatoka wapi. Hebu
Kwaya naimbia kwaya Margaret Maria Alacoque katika parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma, Tazara Lelini.
Tazara Lelini. Huu wimbo tunaendelea kujadili. Ngoja sasa nimuulize na dadangu mwingine hapa tuweze kusikia nini anavyoelewa yeye. Karibu dadangu hapa. Ehe. Swala ni njoni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Hivyo wanafikiri kwamba ni kweli watu wanafuata kweli masuala haya, ili neno kweli wanaabudu kweli kutoka moyoni, au ni kwamba wanananiu tu, basi wanaimba tu, au na nyinyi tuseme mnaimba tu ili mradi kuimba? Jitambulishe jina lako, afu itambulishe na parokia yako, afu tuambie vizuri.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa jina naitwa Agnes Mfaume, naimbia sauti ya kwanza kwaya ya Margaret Maria Alacoque, Mji Mpya Lelini. Napenda kutafakari wimbo wa Njoni Tuabudu, tupige magoti mbele za Bwana.
Ndio.
Ninavyoelewa mimi, nitagusia sehemu chache tu, kwa sababu kuabudu ni sehemu kubwa.
Sawa sawa.
Maana kila mtu anaabudu vile ambavyo yeye anajua. Kuna wengine wanaabudu miungu yao wenyewe, kuna wengine wanaabudu ng'ombe, wengine wanaabudu bahari. Ila sisi Wakatoliki tunaabudu Mungu ni mmoja ambaye ana nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Asia, naona kama nataka kuondoka. Sasa sema kama uondoke. Bado kuna swali la kizushi hapa. Wanasema sauti ya pili, wanasema ndio mara nyingi anakuwa vibonge vibonge. Wewe umepoteaje njia kuingia sauti ya kwanza?
Hapana, sio sababu kwamba tunakuwa sauti tunakuwa mabonge. Hata sisi pia tunakuwa mabonge kwa sababu tunamwimbia Bwana katika roho na kweli.
Kwa hiyo hujapotea njia huko.
Sijapotea njia, niko sahihi.
Ngoja sasa nimuulize mwembamba mwembamba nione labda yeye inawezekana ndio sahihi kabisa. Hebu mamangu njoo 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 njoo. Wewe nafikiri ndio size ya sauti ya kwanza wewe. Wewe ndio size ya sauti ya kwanza. Hebu jitambulishe jina lako afu nataka nikuulize hivi wewe kweli unamwabudu Mungu katika roho na kweli ambayo milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Neema Lazaro, naimbia kwaya Margaret Alacoque, parokia Bikira Maria Mama wa Huruma, Mji Mpya. Mimi ninavyojua kwamba si kweli kwamba wote sauti ya kwanza ndo vibonge au sauti ya pili. Hata sauti ya kwanza pia ubonge ni kutokana na hali ya mtu jinsi alivyoridhika na jinsi alivyompokea Yesu moyoni mwake. Kwa hiyo karidhika, ndicho maana yupo kibonge.
Haya, kalizika ndio wanapo kibonge. Twende moja kwa moja kwenye liturujia. Twende moja kwa moja kwenye liturujia. Hivi wewe unavyoamini wewe au unavyoona wewe, watu wanaabudu kweli kweli, wanaabudu kweli Mungu wetu au wanaabudu miungu mingine?
Hapana, kwa mimi ninavyojua kupitia kwaya yangu ya Margaret Alacoque tunaabudu kweli katika roho na kweli.
Unaabudu kweli katika roho na kweli. Huyu inawezekana pengine anaongea anajipamba, ngoja nimchukue mwingine huyu, ngoja nimchukue anti hapa. Maanake hawa ndio watu ambao mara nyingi mimi huwa ninapenda sana. Si mchezo, zege la kichwa, si mchezo. Kama nilivyomleta, wale wa sauti ya kwanza bado ninao hapa. Hebu jitambulishe apate kukusikia, kufahamu unatokea wapi, unaimbia kwaya gani na parokia gani?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Loveness Care, naimbia kwaya Mtakatifu Maria Margaret Alacoque, Mji Mpya Relini.
Kwa nini wewe umeamua kumwimbia Mungu?
Nimeamua kumwimbia Mungu kwa sababu kuimba ni wito. Nami nikaona ni bora niuitikie wito wangu.
Una mpango gani kuhusu familia yako? Una watoto nafikiri?
Hapana.
Kumbe. Basi nikafikiri pengine labda kuna watoto wako, pengine labda kama una watoto basi labda nao watajiunga katika kumtukuza Mwenyezi Mungu. Lakini inawezekana katika familia yenu nyinyi mmetoka, wengi wenu ni waimbaji eh?
Ndiyo.
Baba alikuwa mwimbaji au mama?
Mama.
Okay. Safi sana. Ngoja sasa nimchukue mwingine hapa nione naye ana hadithi gani kuhusu nani? Kuhusu huu. Tunatafakari wimbo wa mwanzo. Tunatafakari wimbo wa mwanzo ndugu yangu. Tunajaribu kutafakari tu kwa haraka haraka ili tuweze kujua kwamba nini tunachokiona hapa katika nani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumwimbie Bwana.
Katika roho na kweli.
Haya, naomba uniambie sasa, tunamwabudu Mungu wetu, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Unaamini kwamba kweli Mungu amekuumba wewe?
Naamini Mungu kaniumba, ndio maana ndivyo nilivyo.
Unaaminije?
Kuamini Mungu jinsi alivyokuumba, usimkengeuke chochote kile ambacho hakimstahili Mungu wetu.
Hivi umejitambulisha? Nataka ujitambulishe jina lako.
Kwa majina naitwa Onesta Francis Salambili
Sala mbili, haya majina ya kutoka wapi?
kutoka Morogoro.
Kutoka Morogoro, kutoka hawa bwana ndio wale Wapogoro, nilikuwa nakwambia wale Wapogoro wale. Ni asili ya uimbaji, Wapogoro ni asili ya uimbaji. Kuna nyimbo ambazo wakati mwingine zinanifurahisha, unasikia nyumba nyumba wenzangu wape. Hawa Wapogoro hawa waimbaji. Kwa mfano kuna mwingine anasema pamona chingalangala misosi kayova kumdasha kulira like twangoyo. Pamona chingalangala misosi kayova kumdasha kulira like twangoyo. Twango twango mbaya twango mbaya. Ndio hawa hapa waimbaji wa Pogoro hawa. Twango mbaya. Ila Pogoro nyinyi mtakuja kuniambia baadaye kwamba nini Chingalangala ni nani? Au unafahamu Chingalangala ni nani? Wewe si Mpogoro?
Chingalangala. Chingalangala ni mzee wa zamani.
Mimi najua nahisi kama chingalangala sio ni ndege sio, lakini twango ni yule ndege ambaye ana miguu mirefu basi anadonyoa donyoa yule. Unaona? Basi mimi nashukuru kwamba kwa sababu tunaendelea kufanya liturujia iweze kukamilika vizuri, ndio maana nilikuwa najaribu kuiweka sawa hapa, lakini kwa ujumla hawa ni waimbaji ambao kweli wanamsifu Mungu katika roho na kweli, na ni sauti ya kwanza nilikuwa na hoja hapa. Sasa basi nimesema siku zote nimekuleta katika kwaya hii ya Maria Alacoque, wanatuletea vitu vilikuwa vizuri. Usibanduke hapo, usibanduke hapo, na kwenda sasa, na kwenda kwa wanakwaya ili watuletee wimbo wa katikati, nao tuweze kusikia ujumbe wake, afu tujifunze kwamba tunapata nini katika wimbo wa katikati. Usiondoke hapo, baki hapo hapo.
Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi.